Asante Rashid Salim. Basi tutazame magazeti yetu yameandika nini asubuhi hii. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika wasomi wafurahia kiama cha wapiga dili, lakini vile vile kuna habari isemayo watoto watatu wafa wakiogelea bwawani, Machinga sasa kutumia viwanja vya Sabasaba. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: Kamati kuu ya kutana wasaliti kukiona. Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imekutana mjini Dar es Salaam na kujadili ajenda moja ya kupokea tathmini ya chama baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana. Majaliwa mgeni rasmi baraza la Maulid Singida. Majira lenyewe linaandika wingu zito kupotea msaidizi wa Mbowe, Chadema, taasisi za serikali wapewa saa 72. Lakini pia kuna habari isemayo NEC CCM yapewa hoja nzito, ni ile ya tathmini ya uchaguzi mkuu wa 2015. Gazeti la Daily News la Kiingereza na lenyewe linaandika CCM kufanya tathmini ya uchaguzi mkuu mwaka 2015, lakini vile vile TAKUKURU yaokoa kiasi cha shilingi bilioni 45 kutokana na kesi za rushwa ambazo zimeripotiwa. Tuangazie michezo katika gazeti la Champion linaandika Simba Sports Club wampa Mo asilimia 45 baada ya kipigo mzee Akilimali amchambua Lwandamina. Simba wa mchambua mkata umeme wa Yanga. Manchester United imerudi, Chelsea haikamatiki kudadadek. Haya, Simba Sports Club yafunga usajili na striker. Nimalizie na gazeti Bingwa katika upande wa michezo. Simba kazi kwisha, bado hatua moja, Mo achukue timu, mpira sasa mezani kwa msajili. Lwandamina kufyeka nyota 9 Yanga, hakuna namna. Alexis Sanchez ataka Wenger aondoke asaini. Habari hii inaendelea ukurasa wa 9 wa gazeti Bingwa. Hadi hapo na hitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya.